Naitwa Peter Hamisi, ndo mjumbe wa serikali ya mtaa Mtemibeda. Tumeshukuru sana mtambo kufika baada ya mheshimiwa mbunge kuja kufanya mkutano katika eneo letu kutokana na uhaba wa maji, wananchi waliwakilisha hiyo kero na kweli si muda mrefu sana ametekeleza. Kwa hiyo tumeshukuru sana na uongozi uliopo wa juu yake. Kwa mfano kuna mmoja alichimba bomba hapo ameshalifunga akadai kwamba kila mtu awe anamchangia 10,000 kwa mwezi. Sasa ukiangalia mahitaji ya watu na hali ya uchumi ni ngumu, kwa kifedha watu unakuta hawawezi kunani kukizi hiyo bei aliyokuwa ameipanga yeye. Kwa mitambo hizi zilizokuja natumaini kabisa kile wananchi kuhusu tatizo la maji itakuwa imeisha.
Maji iliyopo, changamoto ya tulikuwa tunaipata ni pindi tunapoagiza watoto maji afu anachelewa, mwisho siku nabutua, unajua anacheza, kumbe ni mbali. Umeona? Hizo ndio changamoto. Mtu anaenda saa 2 anarudi saa 3, unamwona labda anafanya vitu vya ajabu. Mwisho wa siku unambutua, kumbe hamna. Sasa kwa sasa hivi tunashukuru, maji yako hapa, Kitonga.
Nasema tunashukuru mbunge Kapufi anataka kutuletea maji. Tulikuwa tunahangaika sana kwa maji. Kama mimi na uchoka wangu siwezi nikasemaje, ni kwa sababu siwezi kumubeba, ningemubeba mgongoni. Hata ukiugua kuliko ukoswe maji, bora ukoswe damu. Damu mwanadamu mwenzie anakuongezea, lakini maji hamna, hawezi kukuongezea.
Tunamshukuru Mama Samia kwa msaada aliotuletea wa maji, tunashukuru sana.
Wananchi wa eneo hili walikuwa hawajafikiwa na mitandao yetu ya maji. Kutokana na changamoto hii, wakati wana kikao na mheshimiwa mbunge waliomba huduma ya maji, na mamlaka tulikuwepo kwenye kikao hicho na tuliwaahidi kwa kuwaletea maji katika eneo hili, kwa sababu tuna mikakati ya aina mbili ya kuwaletea maji, ya kusambaza maji manispaa ya Mpanda. Mkakati wa kwanza ambao tuliona ni wa muda mfupi ambao utawafikia wananchi wa eneo hili la Eden ni kuwajengea kisima ambacho tutawajengea gati ambalo watakuwa wanaweza kuchota maji. Mkakati wa pili ni wa mradi wa miji 28 wa bwawa la Milala. Nipende kutoa pongezi kwa serikali ya awamu ya sita ya kutuletea mitambo ambayo imerahisisha huduma hii imeweza kufanyika kwa haraka. Kwa sababu hii mitambo ingekuwa haipo hapa Katavi, tusingeweza kuja kuchimba hii mitambo, kuchimba hii visima ndani ya muda mfupi. Kazi ya survey imemalizika na tumeshaona maeneo ambayo yana maji, ndio maana haya magari yamefika leo kwa ajili ya kuchimba hivyo visima. Kwa hiyo tunategemea wananchi wa hapa watapata huduma hii ndani ya muda mfupi. Wanufaika watakaonufaika na mradi huu wa kisima ambacho na huu mradi wa maji utakapokamilika ni jumla ya watu 1000 watanufaika na hii huduma ya maji.